Mtu huwa anawaza mawazo mengi sana. Kila mtu huwa anawaza mawazo mengi sana, na kimsingi mawazo hayo yanaweza yakawa ni mawazo positive au mawazo negative. Yes, kwa hiyo mawazo ambayo huwa tunayawaza yanaweza yakawa ni mawazo ambayo kwa namna moja au nyingine labda yanaweza yakaleta matokeo chanya au yakaleta matokeo negative. Kwa hiyo inatakiwa uchunguze, ujiulize wewe ni mtu ambaye huwa unawaza mawazo ya namna gani. Sasa mara nyingi mawazo ambayo yanaweza kumsaidia mtu ni mawazo ambayo huwa yapo kwa ajili ya kusolve matatizo ya jamii husika au ya sehemu husika ambayo huyo mtu anakuwepo. Kwa hiyo ukifuatilia kuchunguza kwamba mawazo ambayo umekuwa ukiyawaza kila siku, je, yanakusaidia kusolve matatizo ya watu wengine, yanasaidia kusolve matatizo ya watu ambao wanakuzunguka, au ni mawazo ya namna gani? Sasa nikimaanisha kwamba kwa namna moja au nyingine mawazo hayo huwa si manufaa ya mtu binafsi, yaani mawazo ambayo yanaweza yakakutoa kiuchumi, yanaweza yakawafanikisha watu wengine, huwa ni mawazo ambayo sio self-centered ideas, ni mawazo ambayo mara nyingi yapo kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Sasa mara nyingi Mungu anapoachilia mawazo kwenye ufahamu au akili ya mtu yeyote, huwa yanakuwa ni mawazo ambayo yapo kwa ajili yako specifically kwa ajili ya kusolve matatizo ya watu fulani ambao wanakuzunguka. Inawezekana ni kwenye jamii yako au jamii nyingine ambayo iko mbali na wewe. Sasa tatizo lolote lile huwa linatakiwa kutafutiwa solution ya haraka sana. Mara nyingi matatizo mengi huwa yanahitaji kuwa na solution ya haraka ili tuweze kusolve matatizo. Sasa umewahi kujiuliza kwamba hakuna wazo fulani ambalo ulilipata alafu ghafla ukakuta wazo hilo hilo kuna mtu mwingine tayari ameshaliweka into practice? Inawezekana kuna biashara, kuna wazo fulani la biashara lilikuja kwenye akili yako, labda ukafikiria ufungue saluni sehemu fulani, labda ukafikiria ufungue mgahawa, lakini baada ya muda mfupi unakuta wazo kama lile lile ulilokuwa nalo kuna mtu mwingine tayari amelifanyia kazi. Sasa unapaswa kuelewa kwamba mawazo huwa yanahama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kwa sababu mawazo huwa yanakuwa ni specifically kwa ajili ya kusolve matatizo ya watu na huwa sio mawazo kwa ajili yako mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufanyia haraka wazo ambalo unakuwa umelipata. Sasa mawazo huwa yana tabia hiyo, kwa sababu hakuna namna Mungu anaweza akaruhusu wazo liendelee kukaa kwenye ufahamu wako au aendelee kulikumbatia hilo wazo wakati kuna watu ambao wanahitaji kupata msaada wa changamoto ambazo zinawasibu. Kwa hiyo ukichunguza mara nyingi mawazo ambayo tunayapata huwa ni mawazo ambayo they are specific to solve problem, yani ni mawazo ambayo yako specific kusolve matatizo ya jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo ni vizuri kufanyia kazi wazo ambayo unakuwa nayo. Kwa hiyo kufanya makosa ya kusahau kufanyia kazi mawazo ni kitu ambacho kimekuwa kinawakuta watu wengi. Mwisho wa siku unajikuta umepoteza wazo ambalo ulikuwa nayo. Kwa hiyo hatari ya kushindwa kufanyia kazi wazo ulilonalo ni kwamba wazo ulilonalo litahama, litaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unavyochelewa kuwekeza nguvu kwenye mawazo ambayo unayo, lazima mawazo hayo utajikuta mwisho wa siku wameshayafanya watu wengine katika uzuri kuliko ambavyo ulikuwa unafikiria. Kwa hiyo unapopata wazo, labda unataka kuanzisha kitu fulani, wekeza muda na nguvu yako kwenye hicho kitu na hakikisha unakifanya kwa uharaka zaidi kiasi ambacho asije akatokea mtu akaanza. Unajua ni vizuri mtu mwingine hata kama ataanza wazo alilolianza, lakini akukute wewe tayari umeshaanza. Asante na kutakia wakati mwema. Karibu tena wakati mwingine.